Rudia habari hiyo. Zaidi ya wakazi 10,000 kutoka vijiji vya Arakata, Mti Mmoja, Lendikinya na Leshaine vilivyopo katika kata ya Sepeko wilayani Monduli mkoani Arusha wanaotegemea maji kutoka bwawa la Nadosoito lililopo katika kijiji cha Arakata wako hatarini kuugua magonjwa ya mlipuko ikiwemo homa ya matumbo na kipindupindu kutokana na kutumia maji katika bwawa hilo ambayo si salama na masafi. Aidha, mifugo ya wakazi wa vijiji hivyo nayo iko hatarini kutokana na kutumia maji hayo ambayo ni machafu kwa rangi na yamekuwa yakitiririka kutoka sehemu mbalimbali za milimani ambako kuna makazi ya watu. Wataalamu wa maji kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela wamethibitisha kuwa maji hayo hayafai kwa matumizi ya binadamu wala mifugo, kwa kuwa maji hayo si safi wala si salama kwa matumizi ya binadamu na mifugo hiyo. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Jamila Omar kutoka huko jijini Arusha.
Bwawa hili limekuwa likitumika na wenyeji zaidi ya 10,000 ambao wapo katika kata hii ya Sepeko na vijiji vya jirani. Lakini wakazi wa eneo hili wamekuwa wakikumbana na matatizo mbalimbali kutokana na matumizi ya maji haya, ikiwemo magonjwa ya tumbo, kuhara na kadhalika.
Maji ambayo tunatumia ndio haya ambayo tunashiriki na wanyama wote, iwe mbuzi, iwe punda, iwe ndama, kama unavyoona hapa ng'ombe wanakunywa. Hata sasa hivi kiongozi wote wa serikali akija hapo, ukimpa hii maji anawe mkono hata anawi, lakini mimi natumia kunywa. Kwa hiyo tuangalie kwa jicho la huruma.
Hata kama mifugo ikitumia hiyo maji inakuwa matumbo makubwa, ni maji kama ambayo haitembei. Sijui ukiona ng'ombe inakunywa inakuwa kama itembei, ng'ombe inakaa mpaka inafimba hapo mpaka anakufa.
Maji yetu hazili ni maji ya mabwawa, kwa sababu sisi ni wafugaji. Basi watutembelee sisi mabwawa kwanza, watuchimbie hata watuondolee tope kwenye hii bwawa, kwa sababu.
Lakini kwa mujibu wa wataalamu ambao wamefika katika bwawa hili, wanasema kuwa maji haya si safi wala si salama kwa matumizi ya aina yoyote, yakiwemo binadamu pamoja na mifugo.
Kinachoruhusiwa ni 25 NTU, lakini tunachopima hapa ni 1600, 1200. Kwa hiyo ni mbali sana.
Kwa kuweka huu mtambo katika eneo hili tutaweza kuondoa hiyo turbidity na hata hizo kemikali ambazo zinakuwa zina mabaki ndani ya maji.
Nipo katika kijiji cha Arakata ambacho ndicho kipo katika eneo ambalo bwawa hili la Nadosoito lipo, na hapa nimeamua nikutane na akina mama. Hili bwawa la Nadosoito mnalitumia kwa ajili ya shughuli gani?
Ng'ombe tunatumia na ng'ombe na tunapikia na tunafulia na mtoto akinywa anakunywa analisha mtoto.
Taasisi ya Chuo Kikuu cha Nelson Mandela kilichopo mkoani Arusha nao pia wamethibitisha kuwa maji haya si safi na salama.
Kitu ambacho tume katika kutafiti wetu tumeona ni muhimu ni kwamba chochote utakachoweka hapa ni lazima pia kiweze kuondoa vimelea kwenye maji, kwa sababu tunajua kwamba kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya wanyama na wanadamu katika matumizi ya maji katika bwawa hili.